Wapendwa mabibi na mabwana, watazamaji wa programu yetu hii ya ziara hii ya mafunzo ya wanafunzi wa shahada za juu kutoka Chuo Kikuu cha Kiadventista cha Andrews kule nchini Marekani, ambao mmekuwa mkifuatilia taarifa zangu tangu tulipoanza kule Misri juma moja na kitu lililopita, na ziara zetu zote hapa katika nchi ya Israel. Leo Jumatatu tarehe 14 ya mwezi wa 5 mwaka 2012 ndipo tunapokamilisha ziara zetu zote katika nchi ya Israel baada ya kupata nafasi ya kuwa katika maeneo mbalimbali ambayo imekuwa ni baraka kubwa sana kwangu binafsi na kwenu ninyi ambao bila shaka wengine mtakuwa mkiangalia taarifa hii na kuifuatilia hapo baadaye. Sasa hapa nilipo ni jioni. Sasa hapa nilipo nipo katika hoteli maarufu hapa jijini Jerusalem katika nchi ya Israel. Hoteli inajulikana kama Leonardo Hoteli. Hapa ninasimama katika nje kidogo ya chumba changu katika ghorofa ya 8 ya hoteli hii. Ni jioni sasa na ni saa 1:02, saa 1:02 jioni au usiku kwa saa za hapa Israel. Nimesimama hapa na mnachokiona mbele yenu, huu ni mji wa Jerusalem katika jioni hii ya leo, jioni ya mwisho kabisa ambayo tunakuwa hapa katika jiji la Jerusalem kwa mwaka huu 2012, hasa katika ziara hii ya mafunzo. Na ni wakati ambapo jua linaonekana ndio linazama kule. Ngoja niwaonyeshe jua linalozama ambayo inaitwa sunset. Jua linazama kule upande wa magharibi ya mji huu wa Jerusalem. Unaweza kuona jua linazama kule vizuri kabisa katika kutoka hapa hotelini kwangu hapa jioni ya leo. Sasa labda niseme tena tu, jina langu ni Mchungaji Christopher Richard Mwashinga Jr. ambaye nimekuwa nikiwaletea taarifa mbalimbali katika nchi mbalimbali kwa kweli tangu mwaka jana. Taarifa za kutoka kule Uturuki, katika nchi ya Israel, katika nchi ya Ugiriki, na nilipokuwa kule Marekani vile vile kutoka katika miji mbalimbali. Nilipokuwa Tanzania vile vile mwaka jana, katika ziara mwaka jana Tanzania, nililetea taarifa kutoka sehemu mbalimbali za nchi ya Tanzania vile vile. Na mwaka huu basi Mwenyezi Mungu amenipatia nafasi nyingine ya kuja katika ziara hii nzuri na ya muhimu sana hii ya katika mambo ya Biblia na historia nzima ya kanisa la Kikristo. Kwa hiyo mwaka huu tumekuwa kule Misri, nimewaletea taarifa kutoka kule Misri, na kwa siku kadhaa nimekuwa katika nchi ya Israel na katika maeneo mbalimbali katika nchi ya Israel, na leo tuliingia sehemu ya Palestina kidogo. Nimekuwa nikiwaletea taarifa kutoka hapa Mashariki ya Kati. Sasa leo kwa ziara yetu ya hapa katika nchi ya Israel, leo ndio siku ya mwisho kabisa tumemaliza ziara yetu ya eneo letu la mwisho kabisa ambalo tulikuwa tumepangiwa, au shughuli yetu ya mwisho rasmi katika ratiba imekamilika. Na hapa nilipo sasa hivi ni katika kuagaaga tu kutoka katika jiji hili la Jerusalem hapa katika nchi ya Israel. Na huu ndio mji wa Jerusalem, unaweza kuona. Ngoja niwaonyeshe tena vizuri hapa. Inaonekana vizuri sana kutoka hotelini kwangu hapa, na ndio maana ningependa kuwaonyesha. Labda pengine kama sehemu ya kuaga niwaambie tu kwamba kwa muda ambao tumekuwa hapa tumejifunza mambo mengi na nimewaletea taarifa nyingi. Kama mtakuwa mmepata nafasi ya kuangalia taarifa zangu za huko nyuma tangu tulipowasili hapa katika nchi hii ya Israel, kutoka katika nchi ya Israel, nimekuwa nikiwaletea taarifa mbalimbali. Tuliwasili hapa katika jiji la Jerusalem siku ya Ijumaa ya tarehe 11 mwezi wa 5, tukitokea katika nchi ya Misri, mahali ambapo tulikuwepo kwa siku kadhaa na kama taarifa zangu zinavyoonyesha. Lakini sasa tuliwasili hapa siku ya Ijumaa, na Ijumaa tulipowasili ile jioni, moja kwa moja tukaanza ziara yetu kwa kwenda kule Western Wall. Western Wall au Wailing Wall ni ukuta wa magharibi, mahali ambapo Wayahudi huwa wanafanya ibada zao na wanalia mara kwa mara na kufanya maombi katika sehemu mabaki, ningesema sehemu ya ukuta wa hekalu lile kubwa la Jerusalem ambayo imebakia pale. Wanakutana pale kufanya maombi na ni wengi kwa mamia nafikiri. Ni kila siku na siku ya Ijumaa hasa kwa sababu ni siku ya Sabato inaanza, basi wanakuwa na ibada fulani maalum. Kwa hiyo tulikuwepo pale, lakini kwa bahati mbaya Sikuruhusiwa kupiga picha, maana sheria hairuhusu kupiga picha baada ya Sabato kuingia. Ni sheria hapa katika nchi ya Israel. Sabato ikiingia basi huwezi kupiga picha. Hata katika hoteli yetu hapa kuna lifti za namna mbili. Lifti ya siku ya Sabato ambayo inafanya kazi kwa yenyewe tu, yani automatic, inafanya kazi na inasimama na kujifungua yenyewe na kujifunga yenyewe katika kila ghorofa, ili mtu kama unaingia unaingia, wala ugusi kitu, unatoka unaingia. Siku ya Sabato ufanyi kazi kabisa, hata kugusa tu kitufe cha lift huruhusiwi. Lakini wengine bado kuna nyingine tena ambayo ni ya watu wote ambao sio Wayahudi hasa, unaweza inafanya kazi kama zile za kawaida. Kwa hiyo Ijumaa tulikuwa kule na hiyo ndio ilikuwa shughuli yetu ya kwanza kabisa. Siku ya Sabato, yani Jumamosi ya tarehe 12 mwezi Mei mwaka 2012, tulianza ziara zetu kule mlima wa Mizeituni, mahali ambapo vilevile tulifanya ibada pale, na niwaletea taarifa kutoka pale na sehemu ya hotuba ya Dr. Yiri Moskala ambaye ni mkuu wa msafara huu wa mwaka 2012. Alihubiri kutoka katika kitabu cha Mathayo sura 24, sura nzima ile, na hotuba yake ilikuwa ni ya maana sana kwetu sisi ambao tulipata nafasi ya kuisikiliza, na wewe ambao ulipata nafasi ya kusikiliza sehemu tu ambayo nilirekodi kwa ajili yako wewe mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu wa program hizi za mwaka 2012. Tulipomaliza ibada pale tulishuka katika bustani ya Getsemane. Sasa mwaka jana tulifanya ibada, tulifanya shule ya Sabato katika bustani ya Getsemane, halafu tukafanya ibada pamoja na meza ya Bwana na huduma meza ya Bwana katika sehemu inayoitwa bustani ya kaburi, kama ambavyo taarifa zangu za mwaka 2011 zinavyoonyesha. Lakini mwaka huu kinyume chake tumefanya katika mlima wa Mizeituni, ilikuwa vizuri sana. Lakini baadaye tulishuka tena katika bustani ya Getsemane na nimewaletea taarifa kutoka bustani ya Getsemane kwa mwaka huu. Hatukuwa na mvua mwaka huu, kwa hiyo bila shaka utaifurahia zaidi ripoti yetu ya mwaka 2012 katika bustani ya Getsemane. Tulipotoka hapo pamoja na sehemu nyingine tukaenda katika Via Dolorosa kutembea katika barabara ile ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alitembea, inaitwa njia ya mateso, Via Dolorosa au njia ya msalaba wengine wanaita. Tukatoka huko tukaenda katika nini kile kinaitwa kanisa la kaburi takatifu, yani the Church of Holy Sepulchre. Nikawaletea taarifa fupi tu kutoka pale kwa sababu mwaka jana tulikuwa na taarifa ndefu kutoka pale, kwa hiyo hatukuwa na haja ya kufanya taarifa nyingine ndefu tena mwaka huu. Kutoka hapo tukaenda maeneo mengine hapa ndani ya jiji la Jerusalem, na baadaye tukaondoka kwenda kuona ile makao makuu au ile ngome kuu ya Herode Mkuu, yule alitaka kumuua Yesu. Nikawaletea taarifa motomoto kutoka kule, ni kama kilomita 15 kutoka katika jiji la Jerusalem. Nikawaletea taarifa kutoka kule, na hiyo ilikuwa ndio shughuli yetu kwa kweli ya mwisho kwa rasmi niseme kwa siku hiyo ya Jumamosi ya tarehe 12 ya mwezi wa 5 ya mwaka huu wa 2012. Labda nikwambie tu mpendwa mtazamaji kwamba baada ya hapo tukawa na siku nyingine tena, Mwenyezi Mungu akatupatia siku nyingine tena zaidi, akatupatia siku nyingine tena zaidi, siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili ilikuwa na shughuli nyingi sana. Siku ya Jumapili tulianza ziara siku ya Jumapili, yani tarehe 13 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2012. Tulifanya ziara zetu kule Masada mpaka kule juu kabisa Masada, tukaenda Qumran, tukaondoka tukaenda vile vile sehemu ambayo inaitwa En Gedi. Tukaondoka tukashika njia tukaenda sehemu ambayo inaaminika kwamba Mfalme Daudi alikwenda kujificha kule wakati Mfalme Sauli alipotaka kumuua. Tukaona vijito vile vya maji pamoja na maji yanayotiririka sehemu ambayo Mungu alimtunza salama na akampatia maji. Tukaenda katika jiji la Jericho, nikawaletea taarifa motomoto kutoka katika jiji la Jericho hiyo jana, hiyo tarehe 13 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2012. Pamoja na mambo mengine kule nikawaonyesha kwa mbali sehemu ambayo inasemekana kwamba Mateso, ningesema ni majaribu pale ambapo Yesu alikuwa jangwani akijaribiwa lile jangwa lile. Nikaonyesha na njia ile ambayo Yesu anasema mtu mmoja alikuwa akishuka kutoka Jerusalem kwenda Jericho akaangukia katika mikono ya wanyang'anyi, na ni njia ya hatari. Nikaonyesha jinsi ilivyo hatari kule, maana ukitoka pale Jericho unakwenda pita katika jangwa kilomita nyingi tu, alafu unakwenda katika mji wa Bethania, ndipo unakata kona unatokea tena upande wa mashariki wa mji wa Jerusalem, ukapitia katika mlima wa Mizeituni, ndipo unapotokea tena hapa katika mji wa Jerusalem, na njia ile ilikuwa ni hatari sana. Basi niwaletea taarifa mbalimbali kutoka kule hiyo siku hiyo ya jana, yani tarehe 13. Basi leo tarehe 14 ambayo ilikuwa ni siku yetu ya mwisho rasmi hapa katika Jerusalem, nimewaletea taarifa motomoto kwa kweli kutoka sehemu mbalimbali. Lakini asubuhi na mapema leo saa 1:30 tulianza ziara zetu kwa kwenda katika mji wa Bethlehem. Tulianza kwa kwenda kule Bethlehem. Tulianza kwa kwenda Bethlehem, nikawaletea taarifa motomoto kutoka Bethlehem, mahali ambapo Bwana wetu Yesu mpendwa Yesu Kristo alizaliwa kama miaka 2000 hivi iliyopita. Kwa kweli hatukuanzia hasa Bethlehem, tulienda Bethlehem baadaye kidogo, lakini tulikuwa na ziara hapa mjini Jerusalem, tukaenda katika mji wa zamani wa hapa Jerusalem, tukaenda sehemu ile ya hekalu katika Jerusalem, tukaenda tukaona sehemu mbalimbali hapa mjini. Baadaye tukaenda Bethlehem, nikawaletea taarifa kutoka Bethlehem ambayo ilikuwa ni taarifa ya kusisimua sana, na mimi mwenyewe nilisisimka kwa mara ya kwanza kwenda kule Bethlehem. Labda niseme tu kwamba mwaka jana hatukuweza kwenda Bethlehem, mwaka jana hatukuweza kwenda Jericho, hatukuweza kwenda Yeriko wala Bethlehem kwa sababu ya sababu za kiusalama hasa. Mwaka jana ilikuwa si salama kwenda katika miji hii ambayo yote iko upande wa Palestina, inashikiliwa au ningesema iko chini ya utawala wa mamlaka ya Palestina. Kwa hiyo haiko sehemu ya Israel hasa. Kwa hiyo kwa sababu ya migogoro ya kisiasa kati ya Wapalestina na Wayahudi, Waisraeli hawa, ilikuwa si rahisi kwenda kule mwaka jana, lakini mwaka huu Mwenyezi Mungu amefanya iwezekane na mimi nimebarikiwa sana kupata nafasi ya kwenda katika miji hiyo miwili. Basi leo niliwaletea taarifa kutoka Bethlehem na sehemu nyingine. Baadaye nikawaletea tena taarifa nyingine fupi kutoka katika bwawa la Siloamu au kisima cha Siloamu hapa hapa Jerusalem. Tulikwenda vile vile kutembelea ule mfereji wa Hezekia ambao tunasoma habari zake katika Biblia vile vile, na pamoja na maeneo mengine. Tukamalizia na sehemu inayoitwa bustani ya kaburi, sehemu ya pili katika jiji la Jerusalem, ambayo inaaminika kwamba bila shaka ndipo Bwana wetu Yesu Kristo alipozikwa hasa, kwamba kaburi la Yesu liko pale. Labda ningesema tena mwaka huu kwamba hapa katika jiji la Jerusalem kuna maeneo mawili yanayofikiriwa kuwa kaburi au makaburi ya Yesu, kwa sababu ni vigumu kujua kwa hakika kwamba ilikuwa ni wapi hasa inasemekana, lakini maeneo mawili yanayofikiriwa. Sehemu ya kwanza ni kule ambako kuna lile kanisa la kaburi takatifu, The Church of Holy Sepulchre, ambao mwaka jana nililetea taarifa ndefu sana kuhusiana na pale, na sehemu nyingine ndio hiyo inaitwa bustani ya kaburi ambako tulikwenda leo. Kanisa la kaburi takatifu tulikwenda siku ya Jumamosi tarehe 12. Bustani ya kaburi ambayo iko hapa mjini kabisa, tumekwenda siku hii ya leo. Hiyo ndio ilikuwa sehemu yetu ya mwisho rasmi, na baada hapo tumehitimisha ziara ya mafunzo ya wanafunzi wa shahada za juu kutoka chuo kikuu cha Andrews kule nchini Marekani, ambayo imekuwa bahati nzuri kwamba mimi nami nimepata nafasi ya kuja tena. Sasa mpendwa mtazamaji, ninapokuaga jioni kabisa hapa sasa, jioni nafika saa 1:15 kwa saa za hapa Israeli, saa 1 ya jioni yani na dakika 15. Napokuaga kutoka hapa, labda ningesema tu kwamba kama ikiwezekana, kwa namna fulani Mungu akifungua mlango, panga kuja kutembelea maeneo haya ya kibiblia wewe mwenyewe utapata faida kubwa sana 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 sana. Mimi nilichofanya tu ni sehemu chache tu kwa kadri nilivyoweza, na muda ni mfupi, basi kuwaleteni angalau habari kidogo mpate wazo tu ya kile ambacho kilitokea katika sehemu hizi za kibiblia.
Hiyo miaka 2000 iliyopita au maeneo mengine zaidi ya miaka 2000 iliyopita, ili unaposoma Biblia yako pengine itakusaidia kuelewa mambo mengine vizuri zaidi. Kwa hiyo ukiziangalia picha hizi vile vile ziangalie kwa maombi mengi ili uweze kupata angalau nuru kwa namna fulani itakao kusaidia kuelewa mambo mengine ambayo pengine mwanzo yalikuwa haeleweki vizuri. Basi kutoka hapa katika jiji hili la Jerusalem, hapa katika nchi hii ya Israel, hapa Mashariki ya Kati, leo Jumatatu tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2012, ni mimi ripota wako Mchungaji Christopher Richard Mwashinga Jr. ambaye nimekuwa nikiwaletea taarifa mbalimbali. Labda nitaje tu kwa kifupi ninapomaliza hapa kwamba usiku wa leo saa 7 usiku tutakuwa tukiondoka hapa katika jiji la Jerusalem kwenda kwenye mji wa Tel Aviv kuchukua ndege yetu na kwenda katika nchi ya Uturuki. Tukiwa katika nchi ya Uturuki vile vile nitajitahidi kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo kuwaletea taarifa kutoka katika nchi ya Uturuki, hasa maeneo tutakayokwenda, maana tutaenda maeneo mengine mapya ambayo hatukuenda mwaka jana, pamoja na mengine ambayo tulikwenda mwaka jana. Basi kwa mara nyingine tena, ndugu zangu wa Afrika Mashariki na Kati na wasikilizaji wote wa Kiswahili na watazamaji kutoka nchi mbalimbali ambao watatazama program hii kwa ya Kiswahili, basi Mungu awabariki sana hadi tutakapokutana tena kwa taarifa nyingine katika nchi ya Uturuki, pengine muda fulani hiyo kesho jioni. Mungu awabariki sana, kwaherini.